Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni RAYA the Boss. Nadhani utakuwa unamfahamu RAYA the Boss. Huyu bwana ni mrembo ambaye yupo katika mahusiano, yupo katika ndoa actually na BARNABA Classic Mopao kwa muda mrefu sana sasa hivi, na wana mtoto mmoja anaitwa Steven, mtoto wa kiume, na huyu mtoto bwana alizaliwa siku ambayo Kanumba amefariki, na ndio maana BARNABA kama vile kumwenzi Kanumba akampa jina hilo mtoto wake huyo jina la Steven. Sasa RAYA the Boss bwana amezungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hii sio mara ya kwanza, ni kama mara ya pili hivi, kwa sababu before tuliona RAYA alishawahi kumcharukia kweli kweli BARNABA. Sababu ilikuwa ni kwamba alikuwa yuko karibu mno na Yammy, kitu ambacho kilimuuma RAYA kiasi kwamba aliumizwa na kumuona BARNABA akiwa yuko na Yammy, hususan kipindi hicho alikuwa ametoka kufanya kazi pamoja, yani BARNABA alikuwa ameshirikiana na Yammy, na katika ushirikiano wao huo bwana, unajua kwamba wasanii wakiwa wapo katika wanafanya kazi pamoja, uaga kuna zile photoshoot wanafanya, yani kupiga picha na vitu vingine kama hivyo. Sasa katika wakati wa photoshooting bwana, ndipo hapo ambapo BARNABA alikuwa akimtomasa tomasa Yammy, kitu ambacho kilimkera sana mwanadada RAYA ambaye ndo mkewe, kutokana na hiyo situation, ukizingatia kwamba RAYA na BARNABA ni mtu na mumewe. Sasa RAYA yeye kuona mume wake BARNABA akiwa anamshikashika Yammy ilimuuma na ilimkera, akaona kama vile mumewe hajiheshimu na hamuheshimu yeye pia. So kutokana na hicho kitu ambacho kili happen bwana, ni kwamba kuna situation ikaja ikatokea, wakasema kwamba ndoa yake kidogo ikawa katika matatizo, na mpaka mama mkwe wa BARNABA ambaye ni Mama Kimbo, kila mtu anamfahamu, kwa watazamaji wa Azam watakuwa wanamfahamu, ameshacheza tamthilia nyingi tu pale Azam, amepata umaarufu mkubwa kutokana na kazi yake hiyo ya uigizaji. Sasa Mama Kimbo naye pia aliingilia, ikawa ni issue nzito sana. Sasa this time around, lakini bahati nzuri nadhani utakuwa unakumbuka huo ugomvi ulikuja ukaisha. Kwa hiyo kama ule ugomvi ulivyoisha tu wakaishi vizuri tu, tukaona wakiwa wana enjoy, tukaona wakiwa wanapostiana mitandaoni, maisha yao yakawa yanaendelea kama kawaida. Sasa siku ya leo bwana, out of nowhere tukaona ghafla tu RAYA mke wa BARNABA ameweka waraka mrefu kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram, kitu ambacho kimekuja kushangaza watu kwamba imekuwaje, nini kimetokea mpaka RAYA mke wa BARNABA tena kwa mara nyingine ameposti ujumbe ambao unaonyesha kwamba kwenye ndoa yao kumeingia mchanga kwa namna moja au nyingine, ndoa imekuwa ndoano, na hii sasa hivi bwana imefikia mbali, kwa sababu before hawakufikia hatua ya kuachana, lakini this time around kwa mujibu wa kitu ambacho RAYA ameposti inaonyesha kabisa kwamba wamefikia hatua hiyo na wanataka kuachana. Yani RAYA anataka kuachana na BARNABA kutokana na vitu ambavyo vimetokea. So RAYA ameelezea hiyo situation kwamba nini kimetokea mpaka yeye anataka kuachana na BARNABA kabisa. Nataka hapa nikusomee ujumbe ambao ameuandika RAYA kupitia kurasa wake wa Instagram kuhusiana na yeye lengo la kutaka kuachana rasmi na BARNABA. Naam, ni kwamba RAYA ameandika hivi, nataka hapa nikusomee. RAYA ameandika kwamba nimechoka, nimechoka, mwanaume kila siku jipya, ukiuliza kisa umeolewa na msanii. Hapana, kwa kweli ifike muda nifanye maamuzi yangu binafsi. Mimi sio wa kukuta DM za wasanii wakubwa wa kike ambao niliokuwa nacheka nao na kuheshimiana nao, kumbe walikuwa wakinichora na kuninafikia. Hapana, kwa kweli nimechoka, nimechoka, napitia mambo mengi sana, napambana nayo. Nimekuvumilia toka si lolote, tulivumiliana kwa shida na raha, na hata nilipokuwa nazo ulitumia. Sasa hivi umepata RAYA huyo ameandika hivyo kwamba sasa hivi umepata hela, unaniona mimi si kitu. Yani nimejifunza sitakuja kuanza tena na mwanaume chini tena. Navumilia mambo mengi sana mpaka naitwa mgumba na bado nimekuvumilia, ukawa na umekuwa nani wewe? Unachelewa kurudi kwa sababu ya hao wanawake. Ifike pahala niseme imetosha, nimechoka, nimechoka. Kwa akili zangu timamu nasema hivi, kuanzia leo mimi na wewe basi tumefikia mwisho, ukurasa nimefunga na kuacha na maisha yako, kuwa huru, ufanye uuni wako kwa amani. Naona heshima ya kuoa bado hujaijua wewe, ulikurupuka tu, ulikurupuka wewe, ni hayo tu. BARNABA imetosha, I'm official single.
Talaka yangu unajua pa kuipeleka. Mama Kimbo OG, mama yangu, ulikuwa ukiniambia kila siku, lakini leo nimejionea inatosha. Alafu baada ya kuandika hivyo, Raya the Boss ambaye ndo mke wa Barnaba huyo akamalizia kwa kuandika kwamba I'm single ready to mingle. Sasa hili neno hapa alilomalizia bwana, nadhani utakuwa unaelewa maana yake ni nini. Kama amesema kwamba I'm single and ready to mingle, it means kwamba ni yuko single na yuko tayari kuwa katika mahusiano mengine. Sio tu kwamba labda yuko single anahitaji kupona kwanza moyo. Hapana, yani yeye yuko single na yuko tayari kuanza mahusiano mengine. Umeona bwana. Kwa hiyo hii ni moja kati ya habari ambazo zimesambaa sana mitandaoni sasa hivi. Kila page ambayo ukipita lazima utakutana na hizi habari ambazo zinamuhusu Barnaba na mkewe Raya. Sasa hapa kwa mfano kuna page hapa amekuja ameripoti ameandika kwamba ukiwatoa Diamond na Zuchu basi wanafuata Barnaba na Raya kwa kuachana kila mwezi, wanatafuta kiki au Raya amechukua maamuzi ya kumwacha Barnaba baada ya kukuta DM za mapenzi za mastaa wa kike wakubwa wa mziki kwenye Instagram ya mumewe. Yani, kwa hiyo sababu hapa imeshawekwa wazi, Raya ameamua aweke wazi kabisa kwamba sababu ya yeye kukasirikiana na Barnaba ni kwamba amekuta DM za macelebrity wakubwa katika music industry, DM za mapenzi katika simu ya mumewe huyo Barnaba. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hii issue imemfanya Raya amechukia na ameamua kuweka wazi kwamba yeye amechoka haya mambo. Ina maana kwamba haya hivi vitu yeye amevivumilia kwa muda mrefu kidogo, lakini sasa hivi sasa ameamua abwage manyanga rasmi kwamba yeye na Barnaba it's over, kama nyimbo ya Mbosso inavyosema. Umeona bwana. Lakini pia kwa upande mwingine wadau wanahisi huenda hii ikawa ni kiki tu kama kawaida, kwa sababu hii sio mara ya kwanza hawa wakina Raya na Barnaba wamekuwa wakiachana. Hii ni kama mara ya tatu au ya nne. Kwa hiyo wadau wameanza kuona kama vile wamewazoea kwamba hii imekuwa ni kawaida yao. Kwa hiyo wanaona kama huenda hii nayo ikawa ni sababu tu za hapa na pale, wanataka labda Barnaba huenda anataka kuachia kazi nyingine. Kwa hiyo basi wameamua watumie hii kama kiki ya kubusti popularity, kutengeneza mazingira kwa ajili ya Barnaba kuachia kazi nyingine mpya kati yake yeye na msanii ambaye labda bado hawajaweka wazi. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau unahisi kwamba hii itakuwa ni kiki au it's official kwamba kweli Raya amechoshwa na tabia za Barnaba na anataka kuachana naye, hebu tuambie. Na issue ya Barnaba, kwa mujibu wa Raya mwenyewe amesema kwamba yeye ameamua kuachana na Barnaba kwa sababu Barnaba bwana amekuwa akifanya vitu vyeusi. Yani Barnaba bwana amekuwa akichati na wadada wengine ambao ni mastaa. Unahisi kwamba ni mastaa gani hao ambao Barnaba ana mazoea nao kiasi hicho mpaka mkewe kuja kufuma hizo DM? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.